Urithi TV, thamani ya utamaduni.
Tucheleweshane kama dakika 5 kwa idhini ya Allah, tusione tumechelewa. Sisi hatuone kuchelewa, huyu hivi sasa ndio roho yake inaona kuchelewa. Sisi ni wenyeji kwenye hiyo timu, sisi ni wenyeji wake. Kama shehe, ni maana tunatakiwa kama tulimpunja maneno au kama hakuyapata maneno wakati kabla hajaingia kwenye chama, hivi sasa katuruhusu tuseme, kila mmoja amwambie mazuri na mabaya. Lakini hayo mazuri na mabaya hayatoki Uzaramuni kama Uzaramuni, hayatoki kwa Wandengereko kama Wandengereko, hayatoki kwa Wangoni kama Wangoni. Mazuri na mabaya, anayemiliki kusema mazuri na mabaya ni Mtume Muhammad. Sawa Shehe, wewe kama ukijua wajibu wako wa mipaka yako, hatutoletewa kelele na mkeo. Na mkeo naye kama akijua mipaka yake, na yeye hatutoweza kupata kelele kutoka kwako wewe, hatuwezi kuzipata kelele zake. Na bahati nzuri, zamani watu wengi wameanzia kucheza mpira kwenye sodo, mpira wa makaratasi. Mpira huu watu hawavai viatu, si ndivyo mashehe? Sheria ya huu mpira hauvaliwi. Na pia sheria nyingine namba 1, uwanja wake lazima uwe na mchanga. Watilkal amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Kuna mambo sisi ambayo tunayoishi nayo hayawezi kujenga imani zetu, lakini kumbe yale mambo yanaweza kujenga imani zetu. Hivi vitu tunavyozunguka navyo ndani ya masaa 12 ya jua na ndani ya masaa 12 jua halipo, hivi vinatosha kweli kututengenezea imani? Na ndio maana kwa kuwa tushaaminika kwamba imani tunayo, ndio tumepewa kitengo na sisi tuje tumiliki wanawake na sisi tumilikiwe na wanawake. Arrijalu qawwamuna ala nisai, si ni aya maarufu? Lakini Allah na yeye akasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi walirrijali alayhinna daraja. Na wao pia shekhe, kama ulikuwa na tabia za kukaa vigengeni sana, hivi sasa lisanul hali na hukumu kwamba hivi sasa hakuna wa kukukataza kwamba usikae kigengeni, ni wewe mwenyewe binafsi. Kwanza ukiangalia mtoto wa watu mbichi, hana mambo mengi, alafu shekhe yake rudi mapema shekhe, ukapigwe mbu naye, yani ugongwe na mbu pamoja shekhe. Kuna wahuni shekhe, watakusaidia majukumu shekhe, watafanya nini? Watakusaidia au tutakusaidia sisi wahuni shekhe. Sasa na kuna lugha moja ambayo siipendi sana mashehe, na lugha ambayo ni ya ukafiri kabisa. Yaani wewe mwanaume mwenzio unamkaribisha nyumbani kwako, alafu unamwambia shekhe jioni, yani una amani hapa mzee, umefika. Mashehe, hiyo sio lugha nzuri. Mke ni wa kwako, alafu anakuja rafiki yako anambia muite mke wetu bwana atuletee maji. Ah, huu ni upumbavu mashehe. Mke wako wewe, sawa? Na ukitaka kuona ubovu wa nyumba, moja ya sababu usimfate nanio fundi ukampa lawama la nyumba kwa nini imekuwa mbovu. Moja ya sababu wewe mwenyewe umetafuta mafundi wa kuja kukuharibia nyumba yako. Lakini laiti ungelitafuta mafundi wa kuja kukujengea nyumba yako imara, usingehangaisha mamlaka baadaye. Sasa kutengeneza hivi sasa kupo kwako, na kuharibu wewe una sababu ya kuharibu. Sawa Bwana Suleiman. Na sisi tunapoambiwa kuwakataza mabaya wanawake, sio kumkataza mwanamke kwa kelele ndio naamini ndio unamkataza. Ndio unampalilia aendelee. Kwani Mwenyezi Mungu anasemaje? Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, si ndivyo? Wajadiluhum billati hiya ahsan, si ndivyo anavyosema Allah?
Lakini kwenye aya arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala baadhi wa bima anfaqu. Huyu bwana katoa 1,700,000, ametoa 1,700,000, kamchukua mwanadamu mwenziwe ambaye akifika kwa 1,700,000, amini pia hiyo hiyo milioni 7 umeitoa kwa ajili uje udhiwe. Sawa? Sio ufurahishwe tu, usiamini furaha na maudhi pia ya kwako. Sasa yakitokea mazuri sema alhamdulillahi rabbil, yakitokea mabaya sema alhamdulillahi ala kulli hali, kwa sababu hayo umejitakia mwenyewe pia yakufiki. Kama letu ungelitaka usifikwe na haya, ungebaki single. Usicheke. Usicheke. Yaani kama ulitaka wewe ni wa mazuri mazuri, maana ungelibakia peke yako. Lakini kwa kuwa tayari ushatengeneza ubia wa nchi mbili, Kenya na Tanzania, kwamba wewe unahitaji huduma zitoke Kenya zije Tanzania, na Watanzania nao wanataka huduma kutoka Kenya, wanataka huduma kutoka Tanzania wafikishiwe kule. Bimaana lazima process lazima zitimie. Usipotimiza mzee, moja ya hatari kama wewe mwenyewe hauswali na mke aswali, nyumba hiyo ikoje? Mtawala wa nyumba hiyo anakuwa nani? Akiwa sheitani na nafasi gani? Mwenyezi Mungu umempa nafasi gani? Kitu cha kwanza, bendera pale nyumbani kwako isimame kalima ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Unao uwezo wewe mwenyewe msomeshe mkeo, hauna uwezo mtafute mwalimu unamuona mwaminifu, sio kicheni, sababu walimu pia shekhe, bado kuna vitaka vingine ambavyo havipo kwenye miliki zetu. Sawa? Tunawaamrisha watu wafanye mazuri, tunawakataza watu wafanye mabaya, lakini ilhali sisi wenyewe hatujakatazika na kwenye uzinifu tupo. Sawa? Sijui unaelewa? Na sio kila anayekuja nyumbani kwako ni rafiki yako. Usiangae wewe rafiki yako ndio akawa kwanza kukuharibia maisha yako. Sawa? Yaani ile nyumba iko mikononi mwako, sio baba yako wala sio hao wazazi wa hii nyumba hii. Nitoke huko na nirudi kwa hao wazazi, wana tabia moja ambayo wanairuhusu wake zetu kututawala. Moja ya sababu, akifanya jambo lolote basi ashapiga simu nyumbani na anaambiwa njoo nyumbani. Kama ulitaka mwanao aendelee kubaki nyumbani, ulimwozesha wa nini? Kitendo cha kumwozesha binti yako au binti yangu kumwozesha, bimaana naamini hivi sasa sina mawasiliano yoyote tena ya amri kutoka kwangu. Labda akiniambia mazuri ndio nafarijika, akiniambia mabaya anahitaji mimi sasa nimwambie, kwa sababu mimi nishakutana na hizi nini changamoto, anahitaji nimsaidie, sio mwambie ndio hujamsaidia. Sawa mashaka? Nyote hapa nyinyi ni wakwe watarajiwa wengine, na wengine tayari mshaozesha. Hizo tabia tuziacheni mashaka. Tutazivunja ndoa za wakwe zetu kwa sababu ya kuelekea mapenzi ya kuwapenda mabinti zetu. Mabinti tukiwaozesha hivi sasa, ana amri ya yoyote mpaka huyu afanye nini? Aseme, na sio kulazimishwa, yeye mwenyewe aridhie. Hata kama mfano hapa nyumbani mzee anaumwa akisema sitaki uende, discussion hakuna kwa mwanamke, anatakiwa atii. Mtume sallallahu alisema maneno haya, ambao maneno matatu yanahusu wanaume na maneno moja ndiyo lipo kwa mwanamke peke yake. Idha salatil mar'atu khamsaha wa samati shahraha wa hafidhat farjaha. Haya ni mambo mangapi? Mwanamume aingii kuswali swala vipindi vitano, mwanaume hataki kuswali, anatakiwa swali mwanamke. Kufunga anatakiwa afunge mwanamke. Kuhifadhi aibu tupu hizi na nio. Hivi sasa suruali zinazotutangaza mtu akikaa kule tu anaonekana katibu kata, si ndio kutangaza huko? Kuhifadhi aibu zetu, mwanaume na mwanamke wote tunatakiwa tuwe sawa, tunaelewana? Lakini wa ataati zaujaha, hakuna taa ya mwanamume kumtii nani? Sawa, ila mwanamke ndio anatakiwa amtii nani? Mwanaume.
Na hiyo amri ya kumtii pia, mzee aweza kumpigia simu mwanawe bila kumpigia mkwewe, mwanangu kuna tatizo huko, alafu mwana wa kike anakuja anamfuata mume wangu, mimi kesho nataka niende kaone wazazi. Mume akimwambia tafuta sehemu utulie, bimaana hiyo ni amri, discussion tena
Hakuna.
Hatuishi kwenye imani ya Uislamu, tunaishi Kiislamu, na ndio maana hatuwezi kuwashawishi na watu wengine waje, kwa sababu chombo chetu ni kichepesi cha mashehe. Niseme kwa sababu nishasema mengi, ila yale ambayo yamekukaa akilini mwako utaenda nayo yataishi. Yale uliyoyaona hapa hapa kikaoni ya utayaacha hapa, lakini yatakufuata iko one day. Ukiyachukua mengine ya hapa tu, unachukua ya kwako, haya pia nayo yanaishi, yatakufuata siku moja. Utakuja nikumbuka Ustadhi Musa Mbeto aliyesema haya, lakini ukaona ni ya kikaoni. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Urithi TV, thamani ya utamaduni.